Bana, hii ni Thinkers Update kutokea Lavi Davi City Tanga. Siku zote tunakuambia tuko kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupasha habari, lakini pia vile vile inawezekana kujadili mijadala mbalimbali. Tunafahamu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020 tunakwenda kupiga kura, na hii itakuwa ni Jumatano. Lakini sasa mtaani, kila mwananchi, kila Mtanzania anahitaji kwenda kuchagua kiongozi bora. Swali ni je, kiongozi bora ni nani? Unaweza ukajiuliza hata wewe. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Chris Kiondo, nipo na ndugu zangu kwenye kulijadili hili. Bana kiongozi, habari yako?
Ese staff, habari ya wewe?
Salama, usalama upo?
Salama upo kutosha.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Omar Kasim.
Omar Kasimu, mwenyeji wa Tanga hapa.
Yeah. Tanga mjini.
Okay. Tarehe 28 tunakwenda kupiga kura.
Sasa
Tunakwenda kumchagua kiongozi bora. Wewe unaposikia kiongozi bora unajenga taswira gani?
mimi kwa ufahamu wangu ninavyojua kiongozi bora ni yule kiongozi anayeleta maendeleo kwa wananchi wake. Ndio kiongozi ambaye ni bora.
Na unamjua kwa kufanya vitu gani huyo kiongozi bora?
Kwanza awe karibu na jamii inayomzunguka. La pili ajue shida za wananchi wake. Ndio kiongozi ambaye kiongozi bora. Tunaomfahamu sisi hapa kiongozi bora.
Sawa. Je, una kipi hasa cha kuambia Watanzania kuelekea siku ya uchaguzi mkuu tarehe 28?
Mimi za kuambia kwanza jitokeze kwenye kupiga kura, kila mtu akachague kiongozi anayemuona ni sahihi kwake, ambaye ataweza kumletea maendeleo kwenye nchi yake au kwenye jimbo lake au kwenye mkoa wake.
Okay.
Asipoteze kupiga kura kwa sababu kura ni haki yake ya msingi.
Wewe changamoto gani ambayo unatamani kweli kweli kiongozi ambao utakwenda kumchagua iwe ya kwanza kuifanya?
Changamoto kubwa ninayoiona kwanza ni kwenye hospitali.
Hospitali.
Kwanza huduma ziboreshwe na gharama zipungue, ili hata Mtanzania wa hali ya chini aweze kupata matibabu kutokana na hali yake aliyokuwa nayo au kwa uchumi wake aliokuwa nao.
Okay. Okay. Bana, wewe pia unaweza kuniambia kiongozi bora kwako ni yupi, na taungana na Watanzania wengine watuambie kiongozi bora ni yupi, na anamtambua kwa kufanya vitu vingi, na anatamani akimpa nafasi aweke kipaumbele kwenye kitu gani haswa cha kwanza kwenye kukitekeleza.
Kwa jina naitwa Selemani Juma Mjimbo. Kati ya wagombea wote wanaonadi sera, kuna wagombea wengi ambao wananadi sera, na jinsi ya kutambua kiongozi bora ni kupima kwa maono yake. Wote wananadi sera nzuri, lakini sasa kwa sisi ambao ni wapiga kura,
Sema tutadai 400.
nafikiri ni kuchanganua na kupima akili kwamba yupo ambaye ana uwezo. Kuna huyu ambaye tayari ashafanya makubwa kwa miaka 5 ambaye ni rais anaendelea muda wake. Kuna huyu ambaye anahitaji aanze kwa kupitia chama chake ambaye ni Chadema, Tundu Lissu. Wote wana maono sawa, lakini siku ya siku sisi Watanzania tutaamua kwamba ni yupi ambaye tunataka atuongoze.
Mwaka huu tutachukua nchi kule.
Bana, nilikuta mjadala wa wazee wangu hapa wakiwa wanajadiliana kuhusiana na kiongozi bora. Nikasema la mimi lazima nifike niweze kufahamu wao wanamtambua vipi kiongozi bora. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba bwana.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Alingano.
Ali Ngano.
Kwa
Bila shaka kwenye kila kitu kina sababu yake, ama imekuwaje hiyo ngano?
Ngano ni maneno yani ya mtaa, yani kama ni mtu wa mtaani ambaye anajulikana.
Aha.
Kwamba jina hili tukitaja jina hili tunampata.
Mwenyeji kabisa wa Tanga.
Kwa minchi mimi ni mwenyeji wa kwa minchi miaka 45 naishi hapa.
Hatari sana. Mzee wangu, tunaelekea kwenye kipindi cha kupiga kura na kampeni zinaendelea. Tarehe 28 tunakwenda kudamka na si kuamka kwenye kupiga kura. Labda mzee wangu uniambie kwako, kwa miaka ambayo uko nayo, ni muda mrefu umeshuhudia vitu vingi. Kiongozi bora ni nani?
Kwanza kiongozi bora alikuwa Mwalimu Nyerere. Wa pili Karume.
Aha.
Wa tatu Magufuli. Kwanza Nyerere alikuwa kwanza alituondoa kwenye ujinga akatupeleka kwenye werevu.
Aha.
Kwa sababu tulikuwa tunatawaliwa sana na Waarabu na Wahindi. Haki zetu zote zilikuwa ziko huko, hata hela zetu tulikuwa tuweka huko huko. Lakini huyu bwana akatutia njaa kusudi ili tufanye kazi kwanza.
Kusudi ili tufanye kazi.
Kusudi tufanye kazi, tujane tujitambue.
Aha.
Kutoka sehemu nyingine kuna sehemu nyingine. Yaani kama Tanga uko juu utajua Arusha. Kama Arusha uko juu utajua Morogoro. Kama Morogoro uko juu utajua Mwanza.
Sehemu nyingine hata Mwanza.
Mwanza.
Aha.
Ili yote ni utafutaji wa kujua maendeleo yapatikana vipi.
Sawa. Wewe kwa namna ambavyo unaona ukipata, najua utaenda kupiga kura. Lakini kwa kiongozi ambaye utamchagua wewe kuna matashi yako, sababu sisi hatujui, kura ni siri ya mtu bwana, usituambie.
Mimi kura yangu bwana ala sifiki kwa hati yote. Kura yangu nampa Magufuli kwa 100%.
Wala hautakuficha.
Sifichi mtu yoyote katika nchi hii.
Na unatamani kipaumbele gani akifanye pindi ambapo anaingia madarakani kwa miaka mingine mitano?
Mimi kiwastani maendeleo yameshafanyika mazuri tu mengi tu, hasa huko vijijini, kwa sababu watu walikuwa na shida sana ya maji, barabara, mambo hospitali. Lakini hasa nataka akiingia mara ya pili aajibishe kwenye hospitali, kwa sababu bado kuna uzembe. Hilo ndio jambo kubwa sana lilopo.
Lakini
Mambo yote yote mazuri, lakini kwenye hospitali bado kuna watu wanatuharibia kwenye hospitali, wanatuharibia bado, kwa sababu hata huduma hatuzipati sawa sawa.
unaitwa mzee nani?
Mzee Gilead Kimaro.
Kimaro. Bila shaka kwetu Moshi.
Kimaro. Moshi, mimi wa Moshi.
Kwa Moshi eh?
Mtu wa Moshi.
Lakini Tanga muda mrefu sana hapa.
Na miaka kama 30 hapa.
Miaka 30 muda mrefu.
Tunacheza barabara 15, 16. Na huyu mzee mwenzangu hapo tulikuwa naye hapa, tunacheza naye hapa hivi.
Lakini kabla sijakwenda mbali sana kwenye swali, hivi ni kwa nini lafudhi hata ukiwa unakaa miaka 50, 60 kwa mfano Tanga umetoka Moshi na miaka 30, lakini lafudhi ile bado ipo
Ya lafuzi ya lazima itakuwepo, maana yake ndio kuzaliwa na kitovu kimezikwa huko.
ya Moshi ya nyumbani
Tunakaa kila mwaka mwezi wa 12 lazima tuende Moshi tukahesabiwe tulichopata tule na wenzetu.
Tukahesabu kwanza. Sawa sawa, mzee wangu, kiongozi bora wewe unamjua kwa vipi? Unamtambua vipi kiongozi bora?
Na kiongozi bora namtambua kwa matendo yake. Kama huyu mheshimiwa alivyo sasa hivi, Magufuli alivyo kazini sasa hivi, tunafahamu ni kiongozi bora. Hakuna mtu asiyejua kwamba yule ni kiongozi bora, kwa sababu anatenda mengi na mengi mazito ambayo hajawahi kutendwa nchi hii tangu tupate uhuru. Kwa hiyo lazima tumkubali sana, tumkumbatie sana. Anatupeleka pazuri.
Unafikiri ni sehemu salama kwenye kuleta maendeleo haswa ukizingatia kwa kipindi cha miaka 5 ambaye yeye alivyokuwa madarakani?
Sio miaka 5 tangu tupate uhuru kutoka Nyerere Julius, hatujaona mwingine hapo katikati mpaka ametokea huyu bwana akawa badala ya Julius Nyerere. Alikuwa anataka mwalimu ndio anayafanya mpaka sasa hivi, na mengi anayafanya ni mazuri kupita kiasi, hatujawahi kuona tangu tupate uhuru mpaka nakuwa mzee sasa. Tulipata uhuru nikiwa na miaka kama 7 na sasa hivi na miaka 63. Hakuna aliyofanya jema zaidi ya huyu bwana, tunamtegemea sana huyu.
Amekuja kuliweka sawa kabisa.
Ndio ameweka nchi ikawa ni heshima yake, na dunia ikafahamu kwamba Tanzania ni ya namna gani na iko vipi. Na ndio sababu hahangaishwi na mtu wala babaiki wala hangaiki kupanda panda ndege ovyo kama wenzetu walikuwa mwanzo wala nini. Anataka kukaa nchini kwake na kuchunga vilioko nchini kwetu, na anajua nchi yetu ni tajiri.
Tarehe 28 mzee wangu, lakini unakwenda kupiga kura.
Mzee tena namba 1, nitaamka saa 11 usiku nikakae kwenye foleni sababu ya kumchagua huyu huyu mheshimiwa.
Sawa. Tumalizie kwa brother hapa. Mzee wangu, habari yako kiongozi?
Nashukuru Mungu, amani ipo kabisa.
Usalama upo kabisa. Unaitwa nani?
Abdalla Muhammad Abdalla.
Unafanya shughuli gani mzee wangu?
Hiyo operation wa mambo ya chumvi, uzalishaji wa chumvi.
Sawa. Wewe kiongozi bora unamtambuaje?
Hapa bwana, sina mengi ya kuzungumza, hapa ni kazi tu. Hapa kazi tu.
Hilo ndio jibu tulilopewa na kiongozi. Amesema kiongozi bora hapa ni kazi tu. Maneno hatuyaeki.
Yote ni tisa.
Sawa, sisi tunatambua hilo. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Rupia.
Bakari Rupia.
Ndio.
Aha. Wewe tarehe 28 bila shaka na mimi utakwenda kupiga kura.
Inshallah Mungu akijalia.
Lakini tunaenda kupiga kura kumchagua na kumtafuta kiongozi bora ambaye atatuweza kutuongoza kwa miaka 5.
Sawa sawa.
Lakini binafsi yako unamtambuaje kiongozi bora?
Kiongozi bora baba ni kazi tu. Ni kazi tu. Hapa kazi tu. Yani
Lakini kuna vitu ambavyo vinakuonyesha labda kiongozi bora ni
kiongozi bora ni ule unaona kwamba anasema jambo analifanya, analitekeleza. Ndio kiongozi bora.
anasemea kitu ambacho anakijua.
Anakijua na anakifanyia kazi, sio pamparila tu nyingi. Kwamba mimi nitafanya, nitafanya, nitafanya. Umeelewa bwana? Huyu mheshimiwa amesema mwaka 2014, 15 watu wamemchagua. Umeona bwana, 14 wamemchagua, 15, 16, 17, 20 mpaka 20. Tumeona amefanya nini. Na pale alipobakisha basi tunamwambia inshallah Mwenyezi Mungu tumrudishe tena ili akaendelee kufanya.
Ninapouliza kiongozi bora, haya ndo majibu ambayo napewa na Watanzania walio wengi kuhusiana na kiongozi bora kumtambua.
Wanaojitambua, maana kuna watu wengine nakwambia sababu wanaojitambua maana wanakujibu hivyo.
Ni Watanzania ndio anaweza akajibu hivi.
Hajitambui atakwambia hali ngumu.
Sawa, mimi ngoja nimalize kwa kusema kwamba sina la kuongeza, sina la kupunguza, sina la kutia chochote.
Ila kila ambacho umekisikia kwa Watanzania walio wengi ndicho hicho hicho. Na wewe pia una nafasi kubwa ya kuweza kuacha comment yako kupitia platform yetu ya YouTube hapo chini, lakini pia una nafasi kubwa ya kuweza kuacha comment yako kupitia Instagram page yetu tunatumia Thinkers TV. Na hii ilikuwa ni Thinkers Update. Masaa 24 salia nasi kuweza kufahamu yaliyo mengi zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo.